Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'du, ndugu zangu Waislamu, namshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jal ambaye kwa rehema zake na utukufu wake amenijalia nami kusimama katika hadhara hii kubwa yenye watu muhimu, yenye watu bora, yenye watu watukufu na heshima zao. Lakini Mungu amenipa nafasi hii niseme au nisalimie mbele yenu. Nasema kwanza alhamdulillahi rabbil alamin. Lakini pia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma huu, bwana wetu kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, nimetangulizwa kusema kwa sababu tu ya ugeni, lakini hapa chini kuna viongozi wakubwa kabisa wa dini hii ya Kiislamu. Yuko Sheikh Salum Chima, Sheikh wa kata ya Mandewa, hafidhahullah wa raahu, mashallah, mwamba yuko hapa. Lakini pia yuko Sheikh Muhammad Ihucha hafidhahullah, lakini pia mwamba mwenyewe aliyenisimamisha hapa Sheikh Saidi Wawa hafidhahullah. Yote miamba hii Mungu aihifadhi, ndio inasimamia dini ya Kiislamu katika mji huu wa Singida. Lakini pia maneno ya utangulizi yamekuja na Sheikh Suleiman bin Umar bin Hanje, pia hafidhahullah wa raahu, Mungu awahifadhi wote, semeni amin. Ndugu zangu, mbele yao siwezi kusema chochote, lakini niseme tu kwamba ni washukuru wao kwa nyoyo zao na utu walionao, kwa kupenda wageni. Sio kama mimi ni alimu kama wao, hapana, hata kufaa kubeba viatu vyao sifai, lakini kwa sababu ya ugeni nilionao kutoka huko mbali nilikotoka kwetu Morogoro huko ushambani, basi Wanyaturu, watu wa hapa, nyinyi wakarimu sana, mnapenda watu, mnapenda mahusiano mazuri na hata watu wasiokuwa kabila lenu. Mwenyezi Mungu awatie baraka mji huu na aendelee kuwatia nuru wakazi wa Singida, na inshallah mwakani Mungu ajalie wengi waende katika mji wa Maka na Madina. Mimi niseme neno moja tu inshallah, semeni inshallah. Ndugu zangu, hii ni dini. Kwa kuwa ni dini, ndiyo maana inafikia mahala ukionekana mwanadini walau una aya moja kichwani mbele ya wanachuoni, na wewe wanakuona unafaa useme mbele yao, kwa sababu hii ni dini. Dini hii ni dini ya mapenzi, dini ya utu na uungwana. Kwa hivyo nyinyi mashekhe ni watu waungwana sana. Mwenyezi Mungu awapeleke mbali katika elimu yenu inshallah. Lakini leo tumehudhuria mahala hapa kwa sababu ya hafla maalum ya kijana wa Sheikh Khalfan, Sheikh Khamis bin Said bin Khalfan rahimahullah. Ameacha watu katika ardhi ambao wanamkumbuka, wakae chini, wamsomee, wamfanyie hauli, wamuombee dua, wasome Qur'ani zimfikie. Hii ni kuonyesha wema wa marehemu shekhe. Na hii haiishii kwa marehemu shekhe, na hao wanafunzi wenye kufanya hivi kuna kitu Mungu atawafanyia baada ya kufa kwao. Haya ni matunda mazuri sana, Mwenyezi Mungu ajalie kheri. Na hii ndiyo manufaa ya shekhe akifundisha watoto wake, wanafunzi wake dini kwa moyo mzuri, kwa ikhlas. Hii ni kuonyesha marehemu Shekhe Khamis bin Said bin Khalfan rahimahullah aliwaacha wanafunzi hali ya kuwa akawafundisha elimu ambayo yeye mwenyewe moyo wake ni safi. Samahani kidogo shekhe, kuna kitu nakusudia, semeni inshallah. Mwalimu yoyote wa dini akifundisha dini hii hali ya kuwa mwenyewe si msafi mbele ya Mungu, haachi watu wa hivi. Ndio lengo langu, si inaeleweka inshallah? Mwalimu yoyote wa dini ambaye kazingatia vizuri masemo ya Bwana Mtume Muhammad, aliishi duniani ana takwa, aliishi mkweli mbele ya Mungu, aliishi mkweli mbele ya watu, aliishi mkweli mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wallahi tallahi ataacha watu, atatajwa mpaka miaka elfu na dahari inayokwenda. Ni jambo la kujifunza sana. Walimu wa leo wengi wanaacha wanafunzi Baada ya kufa kwao miezi 4 5 hatajwi tena. Tia mashaka juu ya mwalimu wa hivi, aidha alikuwa na hasadi au alikuwa mchawi au alikuwa si mkweli mbele ya Mungu na Mtume Muhammad. Walimu wa dini zingatieni hili sana. Shekhe anatajwa kwa sababu alikuwa mkweli, na wewe ukiwa mkweli Mungu anakunyoshea njia, hakusaliti. Utatajwa, utaombewa dua mpaka na vitukuu vya wanafunzi wako. Kwa hivyo niseme tu kwamba kwa muktasari, kwa ufupi, tuendelee kufanya juhudi hizi, na inshallah nyie mnaofanya hivi Mungu awalipe. Lakini walimu wa dini jifunzeni kuwa wa kweli. Tunawataja mashehe wa zamani kila siku kwa sababu walikuwa wa kweli. Leo walimu wengi mnajifunza dini, mnakwenda kujifunza vyuma, muwe wachawi, muwe miamba. Inna lillahi. Mwalimu wa dini mchawi, subhanallah. Dini gani? Ya mtume yupi? Wallahi nakwambieni kuna kwetu huko, sijui Singida, Mungu awahifadhi, sijui Singida, lakini kwetu huko maeneo mbalimbali mwalimu wa dini anaona heshima yake haiwi mpaka ajifunze na vyuma, awe ana makorokoro fulani, mkimuudhi akutwange walau homa ya siku 4, ukaombe radhi, yeye ndio bwana mkubwa, ndio mtukufu. Kumbe kuwatia watu adabu sio kwa ajili ya uchawi tu. Hata ukiwa mcha Mungu sana, Mwenyezi Mungu anakuwa wa kwako. Watu wakikukera, Mungu anawaarasi wenyewe kabla ya wewe kufanya chochote wala kunyanyua mikono kumuomba Mungu. Ukweli katika dini, tuwe wa kweli. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Enyi mlioamini nyie, mcheni Mola wenu ukweli wa kumcha, ukweli wa kumcha, na wala msife ila mmekufa Waislamu. Sasa ukizingatia aya hii, huwezi kujifunza uchawi, huwezi kuwa mtu wa hasadi, huwezi kuwa mtu wa ovyo, huwezi kuwa mtu wa mademu. Mwalimu wa dini akishakuwa na vimada, dini imekufa. Ukweli ndio hivi, tunafichana nini? Lakini alhamdulillah, walimu wa Singida wako tahara, wako vizuri. Nimekaa muda mrefu hapa, nimejifunza vingi kupitia kwenu. Mwenyezi Mungu awahifadhi. Lakini nimesema haya na walimu wengine sehemu yoyote duniani ambako Riyadh TV inafika, ili utajwe kama hauli hizi zinavyoendelea za marehemu Shekhe Hamis bin Said bin Khalfan, dunia nzima hauli zinaendelea. Kuwa msafi, kuwa mkweli. Yule mzee mimi nimemshuhudia, nilikuwa nakaa mtaa wa nyuma tu, mtaa wa Mapinduzi, ndiko nilikoolea. Sheikh Hamisi ulikuwa hata ukimuomba aombe dua mbele yako hakubali. Ucha Mungu ulivyo, na ukimlazimisha sana, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhab wa sallallahu, kamaliza. Mwanachuoni huyo, ucha Mungu umemjaa, mkweli. Kwa hivyo na wewe inshallah ukitaka utajwe na wanafunzi warithi tabia za kukuenzi na kukuombea dua, kuwa mkweli, simama vizuri katika njia la ilaha illa Allah. Mtume wetu alikuwa mzuri na dini yetu nzuri, na inshallah pepo ni nzuri na haingii ila awe mtu mzuri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.